Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma afikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Nako Korea Kusini, aliyekuwa Rais Park Geun-hye naye amepewa hukumu ya kifungo cha miaka 24 gerezani. Tanzania yazindua ukuta kwenye eneo lake lenye madini ya Tanzanite, huku rais wa nchi hiyo akisema watalinda kila kilicho chao.
Kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia.
Na katika habari za michezo usiku huu, Manchester City kutangaza ubingwa. Dabi ya kufa mtu kesho, wakati mahasimu hawa watakapokutana uso kwa uso katika mchezo ambao huenda utatoa ubingwa wa ligi msimu huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Ilikuwa kesi fupi ya dakika 15, lakini ni kesi iliyokuwa na uzito mkubwa. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alifikishwa mahakamani mjini Durban leo kujibu mashtaka ya ufisadi. Alipoondoka, Jacob Zuma alisisitiza kuwa anawindwa kisiasa na mahasimu wake, akiwaambia wafuasi wake kuwa marafiki wamemsaliti. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 8. Omar Mutasa anayo taarifa hii kutoka Afrika Kusini.
Barabara zimefungwa, polisi wanaonyesha nguvu zao mjini Durban, yote kwa ajili ya siku wa Afrika Kusini waliosubiri kwa miongo kadhaa. Jacob Zuma kufikishwa mahakamani. Rais aliyeondoka wa Afrika Kusini amekuwa akikabiliwa na shutuma za ufisadi kwa miaka mingi. Hatimaye alilazimishwa kuondoka mamlakani mwezi Februari, na leo asubuhi jogoo aliyewika jana akaingizwa kizimbani.
The accused come to this court.
Na kando yake ni mwakilishi wa kampuni ya kuuza silaha ya Ufaransa inayoshutumiwa kumlipa Zuma fedha nyingi kama rushwa katika miaka ya 90. Mawakili wa Zuma tayari wanapinga uhalali wake. Hata hivyo, bado ni pigo kubwa kwa mtu ambaye wakati mmoja alitazamiwa kuwa hawezi kuguswa. Wakati wake kama rais aliandamwa na kashfa moja baada ya nyingine. Fedha za umma alizodaiwa kutumia kukarabati nyumba yake. Uhusiano wake wa karibu na familia ya kibwenyenye ya Gupta iliyozua madai kuwa mfuko wa serikali pia unaporwa. Na miezi miwili iliyopita, hatimaye chama cha ANC kikamlazimisha kuachia madaraka. Nje ya mahakama leo, kikundi kidogo cha waandamanaji. Hapa bila shaka Zuma anaungwa mkono na baadhi ya watetezi wa sera zake za uchumi.
Nadhani sio haki. Huyu ni mtu ambaye hana hatia kabisa.
Man, yes.
Na Zuma kwa ukaidi amejitokeza kuwaambia kuwa anapigwa vita kisiasa.
Innocent until proven otherwise.
Lakini ubishi huo pamoja na densi zake zote hazitoweza kumsaidia katika kesi hii. Kesi hii ina umuhimu mkubwa kwa Afrika ya Kusini, katika bara ambapo watu wengi walio na ushawishi mkubwa wanatamba bila kujali sheria. Wao wanaonyesha kuwa hakuna atakayeepuka mkono wa sheria hata kama aliwahi kuwa rais. Omar Mutasa, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Madaktari hapa Uingereza wamesema jasusi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal anapata nafuu na hali yake sio mbaya. Uingereza imeituhumu Urusi kwa kumpa sumu Bwana Skripal na binti yake Yulia. Urusi inakanusha jambo hilo. Chanzo kutoka serikali ya Uingereza kimeiambia BBC kuwa binamu wa Yulia amenyimwa visa kuja kumuona kwa sababu anadhaniwa kuwa ni wakala wa Urusi. Mazungumzo ya duru ya pili kati ya Misri, Sudan na Ethiopia ya kumaliza sakata la ujenzi wa bwawa kubwa la maji la Ethiopia Yamemalizika bila makubaliano. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu wamekutana kwa saa 17 mjini Khartoum. Ethiopia ilianza kujenga bwawa hilo kwenye mto Nile lenye thamani ya dola bilioni 4 licha ya wasiwasi kuwa huenda likapunguza mtiririko wa maji kwenda Misri. Rais Donald Trump ameonya kuwa mzozo wa kibiashara na China huenda ukasababisha kile ambacho amekitaja kuwa ni maumivu kidogo, wakati China ikijiandaa kujilinda na vita vyovyote vya kibiashara na Marekani. Trump amewaagiza maafisa wa Marekani kutoza kodi kwa bidhaa za China zenye thamani ya dola bilioni 100. Rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye amepewa hukumu ya kifungo cha miaka 24 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kutumia vibaya madaraka yake, hongo na utumiaji nguvu. Hakimu amesema Bi Park akishirikiana na rafiki yake wa muda mrefu walilazimisha baadhi ya makampuni makubwa kuwapa mamilioni ya dola. Bi Park ambaye hakuweko mahakamani anakanusha kufanya uovu wowote. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hawa ni wafuasi wa rais wa zamani wa Korea Kusini wakipiga kelele kutaja jina lake. Umati huu ukazidi kupiga kelele kubainisha malalamiko yao wakati hukumu ilipotolewa. Amepewa kifungo cha miaka 24 jela na kutozwa faini ya karibu dola milioni 17. Hili ni pigo kubwa kwa kiongozi wa mrengo wa kulia anayejinasibu kuwa ni mtoto wa taifa.
Hatukubaliani kabisa na hilo na majaji hao wana wazimu.
Hiki ni kitendo kinachokiuka haki za binadamu duniani. Hatukubali kabisa matokeo haya. Hakuna haki Korea Kusini.
Park Geun ni binti wa Park Chung-hee aliyechukua madaraka katika mapinduzi yaliyofanyika mwaka 61. Alitawala kwa muda wa miaka 18 hadi pale alipopigwa risasi mwaka 79. Park Geun aliingia katika ulingo wa kisiasa mara tu baada ya kutokea mgogoro wa kifedha duniani mwaka 2008. Kizazi cha zamani kilimwona kama ni mkombozi wao. Alishinda urais kwa asilimia 51 tu. Rafiki yake wa karibu sana tangu alipokuwa watoto na mshauri wake Cha Seung-hui alikuwa wa kwanza kushtakiwa kwa ufisadi. Wawili hawa walitumia sana vibaya urais kwa kushinikiza mashirika makubwa kutoa ufadhili wa mamilioni ya dola. Kila wiki katika barabara za Seoul huwa kunawashwa mishumaa wakati orodha ya madai ya maovu yakitolewa. Mamilioni ya waandamanaji walikusanyika kumpindua rais wao waliomwona kuwa ni fisadi. Leo hii wamekuwa wakiangalia televisheni wakati hukumu ilipotolewa.
Nafikiri wamekuwa wakarimu sana. Bora angelipewa kifungo cha maisha.
Park Geun atakata rufaa, lakini itachunguzwa kwa makini sana na wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitetea na kupigania haki. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini anadai kuwa yeye ni mwathirika wa njama ya kisiasa baada ya kufikishwa katika mahakama ya juu mjini Durban kujibu mashtaka ya rushwa dhidi yake. Rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye amepewa kifungo cha miaka 24 jela baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi. Pia ametozwa faini ya karibu dola milioni 17. Rais wa Tanzania John Magufuli amezindua rasmi ukuta wa kilomita 25 uliojengwa kulinda madini pekee duniani yanayopatikana nchini Tanzania ya Tanzanite dhidi ya wizi. Rais Magufuli alitoa maagizo kwa jeshi kujenga ukuta kuzunguka eneo la machimbo ya Tanzanite huko Mirerani, kaskazini mwa nchi. Ndilo eneo pekee duniani linalotoa vitu hivyo vya thamani vyenye rangi ya samawati, urujuani na wekundu mchanganyiko wa divai vilivyoanza kuchimbwa tangu miaka ya 60. Tanzanite sasa inadhibiti shughuli za sekta ya madini kuepusha upotevu wa mamilioni ya fedha. Mwandishi wetu Mariam Omar anatusimulia taarifa hii.
Tanzanite, madini maarufu duniani yanayopatikana Tanzania peke yake katika eneo la Mererani. Sasa yanaanza kulindwa kwa ukuta mrefu wenye kilomita 25. Una lango moja tu la kuingia na kutokea. Ujenzi umefanywa na wanajeshi wa Tanzania na umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5.5 za Kitanzania.
Kinachowezekana Ulaya.
Ukuta huu ni matokeo ya maagizo ya Rais wa Tanzania John Magufuli kuweka ulinzi shughuli zote za uchimbaji wa madini haya katika vilima vya Mererani kama sehemu ya kukabiliana na wizi na utoroshaji wa madini haya unaodaiwa kukithiri.
Kuna eneo pia lingine ambalo sitaki kulitaja hapa, nalo lina tanzanite nyingine nyingi zaidi, nalo katika siku za zijazo nalo tutaliwekea ukuta. Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta.
Sambamba na ukuta, wafanyakazi wa machimbo wapatao 6,000 wamepewa vitambulisho vya kazi na wachimbaji zaidi ya 600 wamepewa nyaraka na waajiri wameanza kuwapa wafanyakazi wao mikataba ya kudumu kwa kazi hiyo. Ujenzi wa ukuta huu unafuatia tuhuma za wizi mkubwa na utoroshaji wa madini haya kwa njia ya kimagendo kupitia ukanda wa madini wa kaskazini mwa Tanzania. Ripoti za mapato ya biashara ya madini ya Tanzanite zinaonyesha madini mengi yanaingizwa nchini Kenya, kisha Afrika Kusini na hata India. Na kwa mwaka Tanzania inapoteza Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 700 kutokana na utoroshwaji nje ya nchi. Wakati Kenya inauza Tanzanite yenye thamani ya dola milioni 100 kila mwaka, India inauza Tanzanite ya thamani ya dola milioni 300, na Tanzania ambako madini haya yanachimbwa ina rekodi ya mauzo ya dola milioni 38 tu kwa mwaka. Kwa sasa machimbo ya Tanzanite Mererani yanasimamiwa na jeshi baada ya mwekezaji wa awali kuondolewa. Mapema mwaka huu Tanzania ilifanyia mabadiliko ya sheria zake zinazosimamia sekta ya madini nchini humo, kutoka leseni kwa makampuni ya wenyeji zaidi na kudhibiti namna makampuni ya kigeni yanavyofanya shughuli zake katika sekta ya madini. Mariam Omar, BBC.
Mataifa wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki yamehimizwa kuhakikisha kuwa wananchi wao wanavalia mavazi ya Kiafrika. Mavazi hayo yanayojulikana kama kitenge yatakuwa yakivaliwa kila Ijumaa kuonyesha Uafrika wao. Mwandishi wa BBC Victor Kenani ametembea mitaani kutaka kujua hatua hii imechukuliwaje na kutuandalia taarifa hii.
Na sasa niko katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa hii ni barabara inayojulikana kama River Road. Hapa kuna maduka chungu nzima ambapo kuna wanunuzi, kuna mafundi ambao wanakuja hapa kuweza kutafuta vitenge vya kisasa, ile ambayo tunaita fashion.
So we have some from Nigeria, we have from Congo, we have from Mali.
Mtu atauliza wakati anatafuta kitenge, kitenge nzuri, angalie nini?
Kwanza la kuangalia sana ni matumizi, wataka nikutengeneze kitenge kufanya nini? Maanake swajua matumizi ya kitenge huwa sana sana tunaweza tengeneza mavazi, tunaweza tengeneza curtains, tunaweza tengeneza pillows.
Nadhania nimezipenda penda sana hizi na nafaa kutafuta sasa moja unishonee suti ama namna gani?
Safi safi kabisa, acha tutafute.
Tuangalie, si ndio? Haya. Nimemaliza kuweza kununua vitenge sasa na nategemea kupata suti yangu. Jumuiya ya Umoja wa Afrika inasema kwamba nitaonekana kuwa Mwafrika zaidi nikiwa nimevalia kitenge, lakini ile ambalo huambiwi ni kwamba historia ya kitenge haianzii Afrika mwanzo. Kitenge ina chimbuko lake nchini Indonesia ambapo walichapisha nguo kwa kutumia nta na kuziita batik. Katika zama za ukoloni, Waholanzi walianza kutengeneza batik na kuwauzia Afrika kwenye njia kuelekea Indonesia. Baadaye wakabadili mifumo na rangi kama walivyopendelea watu wa Afrika Magharibi na Kati. Batik ilipewa majina tofauti ilipowasili: Baule huko Cote d'Ivoire, Kente nchini Ghana, Ankara Nigeria, Shweshwe Afrika Kusini na kitenge Afrika ya Mashariki. Ni siku inayofuatia na sasa kitenge kiko tayari. Twende tuangalie. Wow.
Naipenda hii, unajua hizi rangi na nini, lakini Wakenya wengine wanafikiriaje? Twende tusikie maoni yao.
Mimi nakubaliana nao 100% sababu naona yani ni kitu ambacho ni new kabisa.
Mimi mwenyewe nimevalia kitenge, wewe unaionaje bana?
Naona kitenge yako yani nzuri, nimependa mtindo wako, alafu pia inakufaa kwa muonekano wako. Ya, nimependa sana. Nzuri.
Mi naona wakati freshi.
Kuna venye zinakwanga na designs mob, si ka official mtafanana nyi wote, so inaweza inakuonyesha venye wewe ni unique hadi unaweza kuwa celeb kitu kaa hiyo.
Uko sawa.
Tunaona design ya sahii mpaka wanaume pia wanashona kitenge na tena inatoka kwa design nzuri, ambapo kama mimi nikitoka nikienda kwa duka naenda kuchukua kitenge kwa ile design ambayo nilikuwa naitaka, nashona yangu na ya bibi yangu na watoto wangu.
Hatimaye uamuzi umetolewa na ni kwamba kitenge kinapendwa sana. Kwa hivyo tarajia kuviona vitenge zaidi karibu nawe.
Itabidi pia mimi nitafute kitenge kuvalia Ijumaa ijayo. Baadaye kidogo katika habari za michezo tutakutana na wawakilishi wa Afrika katika mchezo wa raga kwa wanawake wanaoshiriki kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola nchini Australia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na taarifa za michezo.
Naam, na tuanze na kandanda na kesho kama saa hizi huenda Manchester City wakawa tayari mabingwa wapya wa ligi kuu ya England. Lakini kwanza wanachotakiwa kufanya ni kushinda mechi dhidi ya mahasimu wao Manchester United kwenye uwanja wa Etihad. City wanaingia uwanjani baada ya kupata kichapo kutoka kwa Liverpool kwenye mechi ya klabu bingwa Ulaya ambapo walizabwa mabao 3-0. Mashabiki wa City watafurahi mno kunyakua ubingwa kwa kuwafunga mahasimu na majirani zao Manchester United. Hata hivyo Jose Mourinho pia bila shaka hatotaka City wachukue ubingwa kupitia mechi hii na hivyo ataufanya mchezo kuwa mgumu na kusisimua zaidi. Mchezo huu utakujia moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka kuanzia saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Kesho vile vile kutakuwa na dabi nyingine ya kukata na shoka wakati Everton wakiwakaribisha Liverpool. Liverpool bado hawana uhakika kamili kuhusiana na mshambuliaji wake Mohamed Salah ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Manchester City. Kuna mechi 8 hiyo kesho na mechi nyingine ni kama unavyoona hapo. Matokeo ya mechi hizi utayapata kupitia bbc.com/Swahili pamoja na ukurasa wetu wa Facebook. Jumapili kutakuwa na mechi mbili na BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya mechi kati ya Arsenal dhidi ya Southampton. Timu ya taifa ya Kenya ya raga kwa wachezaji 7 kila upande inashiriki kwa mara ya kwanza michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea Gold Coast, Australia. Bara la Afrika linawakilishwa na wanawake wa Kenya na Afrika Kusini. Timu hiyo ina matumaini makubwa ya kutwaa taji la Jumuiya ya Madola kama anavyoeleza Anthony Rungu akiwa Nairobi.
Katika uwanja wa raga hapa Nairobi, akina dada wa timu ya taifa ya Kenya ya wachezaji 7 kila upande wanafanya mazoezi. Kina dada hawa wanajiandaa kushiriki michezo ya Jumuiya ya Madola, hivyo basi ni lazima pasi iwe shwari, unapomvaa awe mkakamavu na anapokimbia awe na nguvu za kutosha. Kutokana na mazoezi hayo, bila shaka wana matumaini makubwa ya kung'aa.
Change defenders.
Tukiendelea mbele, mi nina imani tunaenda kucheza na tutaleta mazao nyumbani. Hatutaenda tu kuenda tu kushiriki kwenye Commonwealth Games.
Kwa mara ya kwanza kabisa watapeperusha bendera ya Kenya katika michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea mjini Gold Coast, Australia. Wamekuwa wakishiriki mashindano tofauti ikiwemo misururu ya kimataifa ya wachezaji 7 kila upande, japo umaarufu wao umezibwa na ufanisi wa timu ya taifa ya wanaume.
Tumefurahia sana kuwa timu ya kwanza kwa wanadada kuweza kucheza kwa hii mchezo ya Commonwealth, na tuko sure wasichana watabeba bendera ya Kenya juu Na tutaleta matokeo mzuri.
Kwa kiasi fulani, kasumba kwamba raga ni mchezo wa wanaume huenda unawaathiri, ikizingatiwa kwamba hata nchini Kenya sio wengi wanatambua uwepo wa timu hii. Licha ya hayo, ukakamavu wao unajidhihirisha wazi. Wamewekwa kwenye kundi moja na New Zealand, Canada na Afrika Kusini. Akina dada hawa wanaonekana kuwa wakakamavu, wenye nguvu na uwezo mkubwa wa kiufundi wa kutoa taji la Jumuiya ya Madola. Anthony Irungu, BBC, Nairobi.
Naam, asante Anton. Esther, ni hayo tu katika ulimwengu wa michezo.
Asanti sana Zawadi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu pendekezo la nguo za kitenge kuvaliwa siku ya Ijumaa ili kuenzi utamaduni wa Afrika Mashariki. Vicky Chua anasema ni sawa, maana tumejisahau sana na tunapenda vya watu na kuvipa kipaumbele sana na kusahau vya kwetu. Magulu Mingi John John naye anasema mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuvaa mavazi hayo. Naye Mwijage Achad anasema ni hatua nzuri sana, maana utamaduni wa Waafrika ulikuwa umepotea sana. Huenda hii ikarudisha heshima ya utamaduni na maadili ya mavazi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kututumia maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini anadai kuwa yeye ni mwathirika wa njama ya kisiasa baada ya kufikishwa katika mahakama juu mjini Durban kukabili mashtaka ya rushwa dhidi yake. Rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye amepewa kifungu cha miaka 24 jela baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi. Pia ametozwa faini ya karibu dola milioni 17. Na hatimaye unaweza kuamini mswaki unaweza kuhatarisha maisha yako. Kwa hisani ya kituo cha televisheni cha Nation nchini Kenya, tumepata picha hizi za bwana huyu wa Kenya ambaye alijikuta matatani baada ya kumeza mswaki mzima kwa bahati mbaya akiwa katika shughuli za kusafisha mdomo wake. Alikimbizwa hospitali akiwa hali mbaya, lakini hospitali kadhaa zilishindwa kumpa matibabu kutokana na ufinyu wa taaluma ya kukabiliana na janga kama hilo. Hatimaye alitolewa mswaki huo. Pengine hapa ndo ukistaajabu ya Musa nakwambia.
Mswaki. Pole yake sana. Basi mimi ni Zawadi Machibya, tukutane wiki ijayo. Asante kwa kuwa nasi.
Na mimi ni Esther Kahumbi, kuwa na wikendi njema.
Asante.